Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hongereni kwa kula chakula na karibuni sana. Pendwa Katibu Mkuu wa kanisa letu zuri, kaka yangu Joseph Marwa, pendwa Mama Askofu, Mama Askofu Mkuu, wapendwa wajumbe wa halmashauri kuu ya kanisa letu pamoja na viongozi wenye viti wa kanda, mzee wangu Segesa, mzee wangu mpya, Baba Askofu Mkamba, kaka yangu, Mungu akubariki, mama askofu walioko mahali hapa na wapendwa watumishi wa Mungu wote ambao mpo mahali hapa, na wasalimuni kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Pamoja na Bwana, pamoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Amen. Naomba tuketi. Naamini kule nyuma mnanisikia. Kama nasikika mnipungie kabisa. Asante sana. Kipindi kilichopita tuliona kuandaa viongozi. Somo ambalo limetangulia lilikuwa ni kutengeneza viongozi wapya. Maana yake ni kumenta, mentoring new leaders, kuandaa viongozi wapya. Ndilo somo ambalo mzee wangu amelitoa hapa na akatufundisha kwa mifano. Tumeona ameenda Simiyu kule akiwa peke yake kama mbegu, na sasa ni jimbo. Lakini nimefurahi kusikia kwamba anazungukwa na watu ambao amewachunga kanisani. Inatia moyo sana. Sema amen. Lakini pia nimetiwa moyo sana baada ya kusikia Baba Askofu Mkuu kuna kipindi alikuwa hana hela ya kununulia mama mtori. Sasa na nikamuuliza pale, mzee, ni kweli ulikuwa huwezi kununua mtori kabisa kwa ajili ya huyu mama? Akaniambia ni kweli. Kwa hiyo nimefarijika kuona kumbe Mungu anainua watu sana, kwa hiyo hata mimi kuna mahali atanipeleka. Maana tunapowaona watu wakiwa wameinuka tunafikiri walizaliwa hivyo hivyo, kumbe wana historia. Leo nitafundisha kutoka kitabu hiki chetu cha Ili, ukurasa namba 21. Ukurasa namba 21, Roho Mtakatifu na uongozi. Roho Mtakatifu na uongozi. Waheshimiwa watu wa Mungu, naomba nianze kwa kusema namna hii. Mstari huu haupo hapa kwenye kitabu. Methali 23 na mstari wa 23, neno la Mungu linasema inunue kweli. Methali 23 mstari wa 23 anasema inunue kweli. Anasema wala usiiuze. Alafu anasema na hekima, mafundisho na ufahamu. Anasema inunue kweli. Kweli maana yake ni ufahamu. Kweli maana yake ni maarifa. Ndio sababu akazungumza sasa, akaamua kufafanua na hiyo kweli ni nini? Hekima, mafundisho Na ufahamu. Mara zote tunanunua kitu ambacho kina thamani, na mara zote tunauza kitu ambacho thamani yake imepungua au imeisha. Ukiwa na gari umelichoka, unaliuza, alafu kile unachokihitaji zaidi unakinunua. Sasa mwandishi anasema kama kuna kitu cha muhimu kwa mtu wa Mungu, anapaswa kununua kweli. Unaponunua kitu, maana yake unakigharamikia, unaingia gharama. Kama kuna kitu duniani cha kutunza na cha kutafuta ni maarifa. Sema amen. Ingawa tunaishi katika kipindi ambacho watu hawataki kutoa maarifa, na Mungu ametupatia askofu, ameamua kukusanya taifa zima, afikie mtu kwa mtu, ili maarifa yaingizwe ndani yao. Mngegawiwa pesa zingeisha, lakini maarifa haya yatakufanikisha na kukuvusha mahali pesa haiwezi kukuvusha. Nami nawaomba muyazingatie mambo haya, na niongee kama mtunza hazina kwamba semina hizi zinagharimu sana. Kwa watu kukaa mahali hapa ni gharama kubwa. Kwa hiyo ni milioni za pesa zinateketea. Naomba zisiteketee, zikazae matunda. Na nafikiri itakuwa heshima kwa askofu hichi ambacho tunajifunza hapa kama kitaenda kuleta matokeo, na hiyo ndio shauku yetu katika jina la Yesu. Nimalizie kwa kusema heshima ya fundisho ni pale linapofanyiwa kazi. Kama unachokisikia huwezi kukifanyia kazi, hakina maana, ni sawasawa na hujawahi kusikia. Na bora ambaye hajawahi kusikia kuliko ambaye amesikia na afanyii kazi. Somo la dakika hii, Roho Mtakatifu na uongozi. Ee Bwana, ulibariki neno lako katika jina la Yesu, amen. Mungu anatafuta wanaume na wanawake waliowekwa wakfu, wanaoongozwa kwa msingi wa mahusiano ya mwingiliano na Mungu. Mungu anawatafuta. Unaposikia Biblia inasema Mungu anawatafuta, maana yake hao watu ni wachache, na kwa kuwa ni wachache inabidi watafutwe, na Mungu anatafuta watu ambao watakuwa tayari kuongozwa kwa msingi wa mahusiano na mwingiliano na Mungu. Mke na mume wana mwingiliano, wana mahusiano, na katikati ya mwingiliano na mahusiano wanatengeneza, wanazalisha. Tunapokuwa na mwingiliano na Mungu, sisi na Mungu tunageuzwa, alafu tunafanana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana yake Biblia kuna wakati inasema ni Mungu anayewaza, ni Mungu atendaye kazi ndani yenu, katika kuwaza kwenu na katika kutenda kwenu. Maana yake Mungu anafanya kazi ndani ya watu, anafika katika point ya kugusa anachokiwaza mtu, anachokitenda mtu, anachokipanga mtu. Sema amen. Kwa hiyo ni Mungu afanyaye kazi. Kwa hiyo Mungu anatafuta hiyo nafasi ndani ya mtu, kwa sababu Mungu hawezi kushuka duniani kufanya utumishi, lakini sisi atatutumia sisi kutekeleza kile anachokifanya, anachotaka kukifanya. Unaelewa kitu nazungumza? Mungu anapotaka kuleta mabadiliko maana, anatafuta mtu. Mungu anapotaka kuigeuza Tanzania, anatafuta mtu. Leo hii tuko hapa kwa sababu ya mtu mmoja tu, anaitwa Dr. Barnabas kutoka Mbali. Nataka niwaambie, yamkini ningekuwa mimi.
Kusanyika hapa. Huo ni ukweli, kwa sababu tunapokusanyika hapa, mimi, katibu, makamu askofu, tunatekeleza maono alionayo mtu mmoja aliyeitwa na Mungu. Sasa hivi sisi tunamsaidia maono yake. Kwa hiyo tuko hapa kama tokeo la kitu ambacho kiko ndani ya mtu mmoja. Mungu anatafuta wanaume wengine na wanawake wengine watakaopokea maono, watakaokuwa na mwingiliano na Mungu, kiasi kwamba wanaweza kumsikia Mungu akipumua, kiasi kwamba wataweza kumsikia Mungu akinong'oneza, wataweza kumwelewa Mungu, wataelewa move za Mungu. Mungu anataka nini sasa? Kuna kabila linaitwa Isakari. Biblia inazungumza lile kabila kama watu waliokuwa wana uwezo wa kujua nyakati. Yaani maana yake uwezo wao wa kusense kile Mungu anachokitaka ulikuwa mkubwa kuliko watu wengine, katika jina la Yesu, na ikatokea ndani ya Tanzania Assemblies of God. Sasa ninapotoka hapa, ninaposhuka hapa, ninapoenda kukaa, ninatamani jambo fulani litokee. Moja, kufahamu umuhimu wa ujazo wa Roho Mtakatifu katika maisha ya kiongozi Mkristo. Maana yake wewe kama kiongozi ufike mahali pa kuona umuhimu wa kujaa Roho Mtakatifu, lakini uone umuhimu wa mtu yeyote ambaye ni kiongozi kujaa Roho Mtakatifu. Hiyo ni moja. Lakini jambo la pili ambalo natamani wakati natoka hapa litokee ni kwamba ufike mahali sasa uamue kutafuta ujazo wa Roho Mtakatifu. Maana yake uwe na shauku ya kumtaka Mungu, shauku ya kumtaka Roho Mtakatifu. Usilale, usirelax, lakini utamani kitu kitokee ndani ya maisha yako. Sema katika jina la Yesu, ni uelewe ujazo wa Roho Mtakatifu na ni utafute ujazo wa Roho Mtakatifu. Nisikie amen za viongozi. Asante sana. Paulo wakati anaongea na kanisa la Efeso, lile kanisa la Efeso, ile barua aliyoiandika katika kanisa la Efeso, kwanza alikuwa amekusudia kwamba Efeso ijue wao ni nani, yaani kanisa lijue wao ni nani ndani ya Yesu Kristo. Yaani maana yake kitabu cha Efeso kimeandikwa na Paulo akiwa na lengo la kutaka kanisa lijijue wao ni nani ndani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Wao ni nani? Kolosai aliandika akitaka kuonyesha Yesu Kristo ni nani ndani ya mtu aliyeokoka. Sasa Efeso Paulo anawaandikia tena msilewe kwa mvinyo. Sema tena msilewe kwa mvinyo ambapo mna ufisadi. Anasema bali mjazwe Roho. Maana yake anasema msilewe kwa mvinyo ambapo mna ufisadi. Msilewe. Maana yake msilewe kwa pombe, lakini mjazwe Roho Mtakatifu. Nilipokuwa naifikiria hiyo sentence, hili ndilo ambalo lilinijia kichwani. Mtu anapojifunza kunywa pombe, akishika glasi ya kwanza, siku ya kwanza anaiona ni chungu, si ndio? Na watu wanamwambia, wale ambao wanamtia moyo wanamwambia kazana, itageuka sasa ilikuwa tamu. Alafu anakuja anasema mbona hii tamu? Anataka kutema, anamwambia no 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 no, usiseme. Alafu anajikaza mpaka jasho zinamtoka, anamaliza glasi moja, sema sawa sawa. Sasa kesho tena anajitahidi tena glasi, anashangaa sasa hivi inageuka kirahisi, ndio? Baadaye anaanza kunywa glasi mbili, alafu chupa moja. Baadaye sasa hatiwi moyo, anaanza kunywa chupa ngapi? Alafu anaanza kunywa ngapi? Aambii sasa kunywa tatu, anaanza kunywa ngapi? Alafu baadaye anaangalia kreti peke yake. Mwanzo alikuwa akinywa tatu anayumba, sasa hivi akimaliza kreti hayumbi, si ndio? Maana hiyo concept ya kwamba anakuwa na kitu kinamlazimisha kuendelea na kuzidi.
Nasema Roho Mtakatifu ni mkubwa kwa sababu tuna Mungu anaitwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Baba ni Mungu, Yesu ni Mungu, Roho Mtakatifu ni Mungu. Ukimwondoa Roho Mtakatifu hakuna Mungu. Ukimwondoa Mwana hakuna Mungu. Ukimwondoa Baba hakuna Mungu. Kwa pamoja ni Mungu. Roho Mtakatifu ni Mungu. Na kwa sababu ni Mungu, hawezi kuingia ndani yako na ukamuelewa mara moja. Okay, ngoja niongee vizuri unielewe. Hamnielewi. Ngoja niweke sawa. Kama kuna kitu ambacho shetani hataki watu wajue na watu wawe nacho, ni kumfahamu Roho Mtakatifu na kujaa Roho Mtakatifu. Kama kuna kitu anakipiga vita. Siku moja nilienda mahali nikakuta Biblia, nikaanza kuisoma. Ile Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, si kitu kama hicho. Halafu akasema, ile Biblia inasema, halafu roho ya utendaji, anasema nguvu ya utendaji ilikuwa juu ya uso wa maji. Umeshaelewa? Lakini Biblia yetu inasemaje? Inasema roho ya Mungu ilikuwa juu ya uso wa nini? Lakini wao wamegeuza, wanasema roho, wanasema nguvu ya utendaji ilikuwa juu ya uso wa maji. Maana yake ni nini? Ukisoma haraka haraka unahisi kama wako sahihi, lakini hiyo ni kampeni. Biblia nyingi sana zimechapishwa ambazo zinaondoa nafasi ya Roho Mtakatifu katika Biblia, kuondoa Roho Mtakatifu kama Mungu na kutaka kuaminisha Roho Mtakatifu kama nguvu. Sikiliza, Roho Mtakatifu sio nguvu, Roho Mtakatifu sio kitu. Roho Mtakatifu ni Mungu anaingia ndani yako. Kwa namna nyingine, Roho Mtakatifu ni Yesu katika ukubwa zaidi, kwa sababu Yesu akiwa na wanafunzi wake kuna vitu hawakuwa na uwezo wa kufanya. Niambie amina. Yesu alipokuwa duniani alikuwa na mipaka ya kuwasaidia watu, lakini Roho Mtakatifu ni Yesu katika namna ya kutokuzuilika, katika namna ya kutuwezesha kufanya vitu ambavyo hatuwezi kuvifanya. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ni kiongozi, nasema ni lazima ajae Roho Mtakatifu, na ni lazima ajae Roho Mtakatifu, alafu ni lazima ajae Roho Mtakatifu. Yaani maana yake ujae na usichoke. Nikiwa naoga, yale maji yakinimwagikia, namwambia Bwana, kama haya maji yanavyonimwagikia, Roho wako anijae. Wakati nakunywa maji naomba Bwana, kama ninavyokunywa haya maji, naomba Roho Mtakatifu uingie ndani ya maisha yangu. Namwambia nakutaka na kuhitaji. Mnaelewa kitu nazungumza? Kanisa litakapofika mahali pa kujua umuhimu wa Roho Mtakatifu na kuchukua hatua, sio tu kujua, na kuchukua hatua, tunakuwa hatari. Hatutafaa tena. Shetani atatuona hatufai tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza, uhusiano wa ndani na Mungu huanza pale tunapokifungua mioyo yetu na kumuomba Mungu atujae. Yaani maana yake, ili ujae Roho Mtakatifu ni lazima, sema lazima. Umeshanielewa? Ni lazima ufungue moyo wako. Nimeona watu wengi, nimekuwa na maswali, kwa nini watu hawajai Roho Mtakatifu? Ni kwa nini watu wananena alafu inaisha? Ni kwa nini hatuoni matokeo? Huwa nawaambia watu, Roho Mtakatifu ni mkubwa mno kuliko tu kuwekewa mkono na kuanguka hapo chini. Yaani watu wanafikiri watu wakianguka chini, watu wanasema Roho Mtakatifu amewajaa watu. Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya kuangusha watu chini, brother. Sema amen. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kazi, matokeo, vitu kufanyika. Sijui kama unaelewa. Maana yake unapokuwa kiongozi, ukiwa na uwezo wa kuweka mipango na mipango inatimilika, hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Uwezo wa kuona miaka 20, kuona miaka 15 ni kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni zaidi ya kuanguka chini. Maana yake Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kuvuta dunia. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kujenga kanisa. Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kusimamisha ufalme. Sema amen. Kuna mtu anaelewa kitu nazungumza? Ni zaidi ya kuanguka hapo chini. Roho Mtakatifu ni mkubwa zaidi ya kuanguka hapo chini.
Nikijaribu kuisoma Biblia ninakuta Mungu anataka kwanza mtu apige hatua ya kwanza, hatua ya kwanza ya kutaka. Kwa hiyo ili uhusiano na Mungu uwepo ni pale tunapofungua mioyo yetu, alafu tunamuomba Mungu atujaze yeye mwenyewe pasipo kipimo. Lakini sikiliza, jambo hili linahitaji uhiari. Tujisalimishe kwa Mungu sisi wenyewe kikamilifu. Uhiari mwenyewe, useme Bwana ninakuhitaji. Haumuhitaji, anapita anaenda kwa wengine. Sijui kama tunaelewana. Na sio kwa matendo, sio kwa maneno. Ukimtaka Mungu, maana yake utaonyesha bidii ya kumtaka Mungu. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuonyeshe kitu. Roho Mtakatifu ni ahadi kwa watu waliomkubali, kwa wafuasi wake. Roho Mtakatifu ni ahadi. Siku moja nilikuwa nasoma kitabu cha Luka 24 mstari wa 49. Mistari ya nyuma anawapa kazi ya kuhubiri injili kila mahali. Anawaambia sharti injili ihubiriwe kila mahali. Sharti kila mtu asikie injili. Lakini anaposema sharti kila mtu asikie injili, mstari wa 49 anasemaje? Anasema na tazama nawaletea ahadi ya Baba yangu. Sema amen. Alafu anasema lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Hapo alikuwa anazungumza Roho Mtakatifu. Anasema nataka injili ihubiriwe, lakini kaeni mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Sema ee Mungu, mara hii tena ukanijaze nguvu zako, ukanijaze kwa Roho Mtakatifu. Iko nguvu katika ukiri kama uelewi. Na kusaidia tena, ee Mungu, mara hii tena ukanijaze nguvu zako. Sema amen. Umeelewa kitu tunazungumza? Okay, nataka nirudie. Lile neno kuvikwa uwezo, maana yake Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Anapoingia ndani yako, mnakuwa kitu kimoja kiasi kwamba wewe na Roho Mtakatifu hamwezi kutenganishwa tena. Umeelewa kitu tunazungumza? Maana yake inafika pointi kwamba ukiwaza ni Roho Mtakatifu anawaza. Roho Mtakatifu akiwaza ni wewe unawaza. Ndio sababu anafika mahali anasema Mungu anafanya na anafikiri ndani yenu. Mungu anafanya na anafanya mipango ndani yenu. Sijui kama tunaelewana. Ndio hapo neno lako linakuwa ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo anasema kaeni mjini hata mvikwe. Ili wape mfano mwingine. Sauli alipojazwa Roho Mtakatifu, Samueli alimwambia baada ya ishara hizi kutokea, maana yake Roho Mtakatifu atakuwa juu yako. Fanya unachojisikia kufanya. Unaelewa maana yake? Sauli alikuwa anaelewa kwamba atakuwa tayari katika influence ya juu ya Roho Mtakatifu kiasi kwamba chochote atakacholia sio yeye, ni Roho Mtakatifu ndani yake. Mipango atakayopanga sio yeye, ni Roho Mtakatifu ndani yake. Mwingiliano na Roho Mtakatifu. Kuna mtu inamuingia kidogo kwa mbali, umeelewa? Agano la Kale, ngoja nikuonyeshe kitu. Agano la Kale hawakuwa na hichi ambacho tunacho leo. Agano la Kale walikuwa na Roho Mtakatifu juu yao, lakini sisi tuna Roho Mtakatifu juu yetu na ndani yetu. Umeelewa hicho kitu? Maana yake anakuwa juu yetu kutuwezesha, lakini anakuwa ndani yetu kutugeuza tumfananie. Ndio sababu sasa ndani yako unakuwa na tunda linaitwa tunda la Roho Mtakatifu. Maana yake tabia za Roho Mtakatifu zinakuwa tabia zako. Lakini Agano la Kale hawakuwa na hicho kitu. Maana yake tuko mbali sana na Joshua, tuko mbali sana na Musa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni ahadi, lakini anataka kutengeneza mwingiliano. Na naomba niwaambie, tunaishi katika siku za mwisho, tunaishi katika dakika za mwisho, tunaishi katika dakika ambazo Mungu anatamani kupata watu ambao watamwambia Mungu niko hapa, awatumie, kwa sababu ya uharibifu ambao unafanyika duniani sasa hivi, kwa sababu anataka kuliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Yesu alitangaza mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache.
Roho Mtakatifu naendelea kuzungumza, ni ahadi ya Baba, ni ahadi ya Yesu Kristo. Yesu katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 12, kwenye kitabu chako kuna mstari wa 13, lakini naanza na wa 12. Mstari wa 12 anasema, huyo ni Yesu amekaa na wanafunzi, anasema hata bado ni kali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Maana yake Yesu ana mipango mikubwa, ana vitu vingi anataka kuviachilia, lakini hamwezi kuvistahimili hivi sasa. Mstari wa 13 ambao uko kwenye kitabu chako anasema lakini, hapo anaanza ukisikia lakini, ukishaanza kusikia lakini, maana yake nataka kutafuta jibu la nyie kupata vitu vingi na muweze kuvistahimili, lakini sawa, watu wa Mungu. Kwa hiyo hiyo lakini inataka kuonyesha lile ambalo lilikuwa haliwezekani limepata tiba. Anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho kweli atawaongoza awatie katika kweli yote. Alafu anasema kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo ambayo bado hayajatokea, mambo yajayo atawapasheni. Sema habari. Bwana asifiwe sana. Anafika mahali sasa hamwezi kustahimili. Nataka niwaambie mipango ya Mungu juu ya kanisa la Tanzania Assemblies of God ni mikubwa kuliko kile kitabu cha mpango mkakati. Nataka kusema mawazo ya Mungu katika kanisa unalochunga ni makubwa kuliko katika mpango kazi wako ulioandika mwaka huu. Kile Mungu anachotamani kitokee ndani ya kanda ya kaskazini ni kikubwa kuliko kile ambacho tumekiplani. Na kuna vitu tumepanga hatuwezi kutekeleza isipokuwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hamtanielewa mpaka niseme namna hii. Wakati Israeli wametoka katika utumwa na wako na kiongozi wao, wako na wakina Joshua, wako wakina nani yule mwingine? Asante sana. Joshua kuhani, wakati wametoka kule. Sasa anaambiwa sio kwa uwezo, Zekaria anaandika. Anamwambia nani? Anamwambia sio kwa uwezo, anamwambia sio kwa nguvu, lakini anamwambia bali. Bwana asifiwe sana. Alafu anamwambia kazi ya hekalu inapaswa kujengwa. Naomba niwape picha moja ili muelewe kitu ninachotaka kukisema. Wanatoka katika nchi ya utumwa, hawana jeshi. Sema amen. Wanatoka katika nchi ya utumwa, hawana serikali. Wanatoka katika nchi ya utumwa. Kipindi hekalu la kwanza linajengwa, Daudi alikuwepo na alihifadhi vitu vya kutosha. Saul na Solomon alikuwepo, aliandaa vitu vya kutosha. Alipata ufadhili kutoka kwa wafalme kila mahali. Alafu leo hii naomba simamisheni kile ambacho kilitengenezwa na wafalme wawili wakubwa katika taifa. Sasa watu wanaoambiwa wametoka utumwani, wanajiuliza inawezekanaje? Maono yanakuja si kwa uwezo, sio kwa nguvu, ila ni kwa Roho Mtakatifu, asema Bwana. Na Mungu anamwambia, anasema hivi, ni nani aliyeudharau mwanzo mdogo? Maana yake Mungu aliona kabisa kile kinachoenda kufanyika watu wataona hakitawezekana. Ni nani aliyedharau mwanzo mdogo? Anamwambia utaweka msingi na utazindua jengo. Sema amina. Milima itashushwa, mabonde yatanyanyuliwa, barabara iliyopinda itanyooshwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo, kesho na hata milele. Roho Mtakatifu ni yeye yule jana, leo, kesho na hata milele. Palipopinda patanyooka katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu anaweza kama atapata nafasi, kama tutamtaka kuliko kitu chochote, kama tutamhitaji kuliko fedha, kama tutamhitaji kuliko pumzi, atatokea katikati yetu. Bwana asifiwe sana. Yesu Na nguvu ili wawe mashahidi. Na Matendo 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, alafu mtageuka kuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi. Roho Mtakatifu atawageuza, atawabadilisha. Nilikuwa nasikia habari za watu wanatoa pepo, nikawa naambia walokole wanatoa pepo, nikawa najiuliza unawezaje kutoa pepo? Mtu mmoja akaniambia ukiokoka utatoa pepo. Nikasema mimi huyu pepo watu wanamshikia chini hapa, nitoe pepo mimi? Kila nikiwaza haingii kichwani. Kaka yangu aliyetangulia aliokoka kabla yeye. Kuna mtu alikuwa na mapepo na anafukuza watu na panga. Wakati watu wanakimbia, yeye akasimama akamwambia, akanyoosha mkono namna hii. Yule mtu akasimama na panga lake, alafu akamwambia liweke chini, akaliweka chini. Sasa nikaanza kuwaza, mimi aje na panga alafu nisimame pale hivi, eti nasubiri nimwambie fanye hivi. Nikawa najaribu, nikasema hiyo akili bado sina. Sijui kama tunaelewana. Nikawa najiuliza inawezekanaje? Mara ya kwanza nakemea pepo, niko shuleni, tumejazwa Roho Mtakatifu. Pepo huyo hapo tunakemea, ndio pepo wa kwanza na tumeokoka. Shule yetu ilikuwa wakorofi, kama mnaifahamu Kenya, enzi hizo ilikuwa inapigana. Tulikuwa tuna historia ya ngumi, na hapa mimi nimepiga watu mipini sana hapo Kenya. Sijui kama tuna sasa nakemea pepo hivi, nikawa najiuliza akitoka akiniingia itakuwaje? Kwa hiyo nasema kwa jina la Yesu, huku miguu inatetemeka hivi, naiona kabisa inavyotetemeka hivi. Baadaye nikashangaa, lakini sikuwa peke yangu. Pepo yule nikasikia anapiga kelele, akatoka. Nikasema yuko wapi wa pili niombe sasa. Ujasiri umekuja. Sijui kama tunaelewana. Tukawa tunakemea pepo zinatoka. Nikaja kukutana na pepo, nimekemea tangu saa 3. Tulikuwa wengi mpaka saa 9 usiku. Watu tu wakaanza kuchomoka mmoja mmoja. Unashangaa anatoka huko, anatoka huko. Sauti imeisha. Nikaambia yule pepo, nakuambia sikuachi mpaka utoke. Kama ni mpaka kukuche tutakucha. Kwa hiyo mpaka saa 9 na yule pepo akatoka. Sasa safari hii nilikuwa sipendi mtu alipuke pepo. Sikutamani tena ile story ya jana. Kwa hiyo popote hata nikiombea watu sitamani wa pepo aanguke, maana kuna msala. Mnajuaje huyu ataunganisha tena masaa mengi namna hii? Lakini mwanzo alipotoka pepo wa kwanza nilitamani niombee wa pili, niombee na mwingine. Sijui kama tunaelewana. Lakini okay, point yangu nataka nikuonyeshe nani anatoa pepo. Ni Roho Mtakatifu. Sasa anatupa uwezo wa kutoa pepo, anatupa uwezo wa kuhubiri Injili, watu waokoke. Na hiyo ndio kazi tulionayo. Kwa hiyo kama kuna kitu tunakihitaji ni kujaa Roho Mtakatifu. Na nafikiri mimi Mungu alinijaza Roho Mtakatifu kwa sababu nilikuwa na matatizo mengi sana. Mimi nilikuwa na matatizo mengi sana. Kwanza nilikuwa na hasira, usinione hivi. Na kwetu tuna tatizo la hasira. Kwa hiyo nilikuwa na hasira. Lakini mimi nilikuwa na feli darasani. Mimi nilikuwa mwanafunzi wa mwisho. Unajua Kenya ilikuwa inapata zero nyingi. Sasa mimi mwezi wa sita nikiwa form 3, wastani wa masomo yangu nilikuwa 27. Nilikuwa nikifanya mtihani wa mwezi mmoja napata 7. Yaani nimejifunza kozi mwezi mmoja natolewa test napata 7. Yaani nilikuwa hamna kitu. Sijui kama tunaelewana. Kwa hiyo ilibidi nijaze Roho Mtakatifu anisaidie. Na mimi sikuwekewa mikono na mtu. Nilikuwa tuko mahali tunaomba, kwa na kikundi cha maombi. Yule alikuwa kiongozi wetu, na sasa hivi ni katibu huyu wa DMS, Aaron, Dr. Aaron ndio alikuwa kiongozi wetu, na yeye alikuwa futa bangi kule Makumira, alikuwa anaitwa Madness. Yaani watu wa zamani ambao wanajua zile ice za kwenda USA, zilikuwa kila ice ina chata yake, ameandika pale Madness. Kuna kichwa cha mtu ameweka pale ameandika Madness.
Alikuwa Aaron, huyo kiongozi wetu. Sasa hivi ni daktari. Mungu amembadilisha hivi. Sasa ndo akaja kule ndo akanipata na mimi. Sasa anaondoka, wanasema nani ataongoza hawa majamaa? Tukasema tunapiga kura. Nikashangaa kule imeniangukia mimi. Wakati imeniangukia mimi nikamwambia Mungu mimi siwezi. Nilisema siwezi ya kwanza. Nataka niwaonyeshe Roho Mtakatifu. Siwezi ya kwanza. Nikasema ya pili, siwezi. Ya tatu siwezi. Nilijikuta nimelala pale chini flat na nena kwa lugha kwa mara ya kwanza. Nasema Roho Mtakatifu ni halisi sana. Nikawa nanena kwa lugha, nanena, hakuna Kiswahili. Nikasikia wale wengine wamekaa, wamesimama sasa, wanasema nani mbona sisi hatupati hicho kitu? Nikasikia sauti imeniambia simama. Niliposimama kabla sijawafikia na wao wanaanguka chini. Wameanguka, lakini nilipofika kwa Aaron, Mungu alitaka kuonyesha huyu ni brother. Nikaanguka tena mimi, nikarudi pale chini. Kwa hiyo nikarudi pale chini, nikawa nanena. Imefika saa 6 usiku, watu wakanibeba, peleka room, nanena. Nilinena mwezi mzima siongei Kiswahili. Nilikuwa nakaa kule nyuma, nilikuwa nikisikia pambio tena naanza kunena. Nikisikia kitu Yesu naanza kunena. Nilikuwa nanena barabarani. Alafu nikasikia kupenda kile kitu kilichoingia ndani yangu. Alafu moja kwa moja nikaanza kusikia kilinde kicho kitu. Kwa hiyo moja kwa moja nikaanza kusema ninakilinda hichi kitu nisipoteze. Kitu ambacho kiliingia ndani yangu. Hapo ndipo nilipojazwa Roho Mtakatifu. Na Mungu akaanza kubadilisha maisha yangu. Akanitoa zero kutoka sifuri. Mimi nimetukanwa tangu nikiwa primary, kwa sababu mimi nilianza wizi nikiwa darasa la kwanza. Nilikuwa nalala makaburi kule, makaburi ya kule kwetu Somo. Yaani makaburi mzee ya makubwa ni heka kadhaa. Watu wazima hawawezi kwenda kule. Mimi ndio nilikuwa naenda kujificha huko. Sitaki shule. Kwa hiyo nililala kule. Baadaye nikahamishiwa Namanga, nikawa bado ni mwizi. Sijui nilikujaje nikaacha. Lakini Mungu amebadilisha maisha yangu. Huyu anaitwa Roho Mtakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu kubadilisha maisha yangu. Akaingia ndani yangu. Mimi nimepata 0 FD mpaka form 3, form 4 shule ikasema huna 41, maana yake C. Huna 41 mtoboi. Mungu alichofanya nikatoboa na 41, yaani pale mstari unapita ndio mimi hapo. Ukapita hapo. Lakini nataka nikwambie na ngoja niwape kitu kimoja. Nilipata pia ujasiri kwamba nitatoboa kwa sababu nilichaguliwa kuongoza watu waliookoka. Hiyo niliyojazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu nilijazwa sasa ile Roho Mtakatifu. Nilipojazwa Roho Mtakatifu alafu nikapigiwa kura na watu waliookoka niwe kiongozi wao. Nikasema Mungu sio kichaa. Hawezi kunichagua wakati anajua naenda kufeli. Kwa sababu kikawaida kama napata 27 sikuwa na uhakika wa kupata 41. Kwa hiyo na Mungu alichofanya akanipa 41 pa wa mwisho pale. Nikasema vizuri. Nilipoingia form 4, wakati wengine wanafeli shule, mimi ndo nikaanza kufaulu shule. Wakati wengine wanashuka, mimi nikaanza kupata. Nakumbuka hesabu ya kwanza nilipata 63, nikaiacha darasani waokote kwa mara ya kwanza. Maana siku zingine nilikuwa na mara zote nilikuwa naficha. Mimi mitihani yangu nimeitupa chooni. Mitihani ya shule nimetupa chooni. Lakini baada ya kufanya ile nikaacha. Napata history A, A nyingi nimezipata form 4, B nyingi form 4, na nilikuwa naacha waokote. Kwa sababu mimi shule imenitesa, baba askofu, nimelia sana, nimetukana na shule mimi. Na sasa hivi nazungumza nina degree 2 na bado nataka nipate mpaka doctorate. Ni ya Yesu. Nihubiri Injili. Na nakumbuka nikiwa form 2 wakati na feli, nilipiga magoti mahali nikasema Mungu nitakutumikia kama utanisaidia shule. Usinisaidie kingine, shule. Mimi shule ilikuwa shida. Ukiniona hapa ni kazi ya Roho Mtakatifu amenibadilisha. Kama uamini Roho Mtakatifu anafanya kazi, ukiniona amini. Kama uelewi Roho Mtakatifu anaweza kusafisha kichwa chako na kuweka maono ndani yako, ukiniona amini. Kama Akasema, this is not Smith I know. This is not my husband. Na nataka nikwambie katika maisha yake wamefufuka watu zaidi ya 20 ambao walikuwa wamekufa wakafufuka, na mmoja ya watu waliofufuka katika huduma yake ni mke wake. Mke wake alikufa, akaambiwa mke wako amekufa, akasema nileteeni. Alipoletwa akamwambia, wife, kwa nini umekufa? Akamwambia amka. Akaweka mikono juu yake, mke wake akaamka. Alipoamka akamwambia, kwa nini unaniamsha? Muda wangu umeisha. Wakapiga stori siku ile, alafu akamruhusu kufa, akamwacha akaondoka. Unaelewa kitu tunazungumza? Mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, mtu mwenye Roho Mtakatifu na vitu anavyofanya ndani ya maisha yake. Nataka niwaambie TAG, kuna kitu tunapaswa kukitafuta. Kuna mtu ambaye tunahitaji tutoe muda wetu tumtafute, anaitwa Roho Mtakatifu. Tumekuwa busy, tumemwacha ambaye atatuinua. Tumekuwa busy, tumeacha ambaye atabadilisha mazingira yetu, anaitwa Roho Mtakatifu. Nimemsikiliza mtu mwingine anaitwa Beni. Beni alikuwa ni mtu ana kigugumizi. Baba yake alikuwa ni kama gavana kule Yerusalemu, alikuwa mtu mkubwa, lakini Beni alikuwa na kigugumizi. Baba yake akasema you are useless, good for nothing, kwa sababu alikuwa na kigugumizi, hakuwa anajua kufuata maagizo, akiambiwa chochote hawezi. Kwa hiyo baba yake akumcount kama mtoto. Alipokuja kusikia ameokoka, ndo akawa balaa, akamkataa kabisa. Lakini Beni anahudhuria katika mkutano wa mama mmoja anaitwa Kathryn Kuhlman. Anapohudhuria katika ule mkutano, watu walikuwa wanamtaka Mungu, walikuwa wanasubiri ule mkutano usiku kucha, yaani asubuhi na mapema watu wameshajaza ukumbi, wanasubiri Kathryn aingie. Anasema nilipoingia tu akajikuta anatetemeka, akasema ni baridi, amevaa nguo vizuri, ndani ya kanisa kuna joto, lakini anasikia kutetemeka. Yule mama aliposimama akaanza kuzungumza, there is a friend of mine, kuna rafiki wangu jina lake anaitwa Roho Mtakatifu. Akaanza kumsema Roho Mtakatifu kama mtu, sio kama kiumbe. Anamsema Roho Mtakatifu kama mtu anayehusiana naye. Anasema he is my special, sijui ni mtu my closest guy, yaani mtu wa karibu yake. Ben aliporudi nyumbani akaanza kuwaza kwa nini alikuwa anamuita kama rafiki. Alipokaa chumbani, alipoamka ndio akaja kile kitabu akaandika Good Morning Holy Spirit na kusalimu Roho Mtakatifu. Maana yake alipoamka akiwa amekaa akasema siongee na mtu mwingine, nitaanza kuongea na mtu anaitwa Roho Mtakatifu, kwa sababu alifundishwa Roho Mtakatifu sio kitu. Roho Mtakatifu is a person, ni nafsi. Kwa hiyo akaambiwa ni nafsi, sio mtu. Kwa hiyo alipopiga magoti akasema good morning Holy Spirit. Aliposema lile neno, ghafla kile chumba kikageuka. Kile chumba kikaanza kuwa na joto, akaanza kusikia uwepo wa mtu katikati yake, akaanza kubadilisha. Roho Mtakatifu anabadilisha watu wasio wa kawaida wanakuwa wa kawaida. Roho Mtakatifu anabadilisha watu waliokataliwa wanakubalika. Roho Mtakatifu anageuza pasipofaa panafaa. Roho Mtakatifu anatengeneza heshima pasipo na heshima. Kama kuna kitu TAG inahitaji Roho Mtakatifu. Kama kuna kitu Arusha inahitaji ujazo wa Roho Mtakatifu. Na ndio sababu tumetoka kule tukasema tutakapomtafuta kwa kutaka, tutakapokuwa tayari kujaa Roho Mtakatifu, tutakapomhitaji kwa mioyo yetu, anaenda kushuka. Bwana asifiwe sana. Naelewa kitu tunazungumza, mtapokea Roho Mtakatifu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kitu kimoja anachokiamini, Biblia inasema ahadi ya Roho Mtakatifu ilitimia. Moja, Mungu si mwanadamu aseme uongo. Mungu si mtu wala ajute. Chochote anachokisema lazima akitekeleze. Nimrod naweza kusema na kuchangia, ikafika mahali nikaishiwa, lakini Mungu haishiwi. Mungu hafilisiki. Hakuna wakati store ya Roho Mtakatifu itaisha. Mkiwa 100 anawajaza 100, mkiwa 1000 atawajaza 1000, mkiwa milioni atawajaza milioni. Namba yoyote ile itapokea Roho Mtakatifu kwa wakati mmoja. Nachotaka